Kwa sasa tuangazie mengine, huku serikali ikiongeza muda wa shughuli ya mpango wake wa NYOTA, vijana katika kaunti ya Taita Taveta wametakiwa kujitokeza ili kunufaika na mpango huu ambao unalenga kuwapatia vijana pesa za kufanyia biashara. Katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime amezuru kaunti hiyo kufuatilia shughuli hiyo, akisema serikali imejitolea kuwasaidia vijana katika njia ya biashara kwa lengo la kuboresha uchumi wa taifa.
Mkono pamoja na World Bank, kwa sababu tunapata support ya World Bank. Pesa ambazo tutakuwa tunapeana vijana ni 50,000 kuanzisha biashara zao kulingana na ujuzi ambao pengine wako nao, lakini hata sisi wenyewe tutafanya ile inaitwa entrepreneurship aptitude test, yani tuweze kujua vikamilifu kama kijana huyu kweli ataweza kufanya biashara hii ama la. Kwa hivyo vijana ambao wamefurika katika ukumbi huu wa Dan Mwazo Hall, tumewaelezea tayari kwamba ingawaje waliweka application, lakini ni vyema pia wafanye hiyo aptitude test. Aptitude test is zero rated, hawalipi hata shilingi moja. Serikali imehakikisha kwamba kijana yoyote ambaye anahitaji kupata msaada tunaopeana wa 50,000 kila mmoja, basi asisumbuke kwa njia yoyote kwa kwenda kwa mzazi kumwomba pesa, hata kama ni hiyo ya aptitude test. Everything is zero rated. Na sio hivyo tu peke yake, wale ambao wataweza kufaulu, kile ambacho tumelenga ni kwamba tutawashika mkono tuweze kutembea nao, sio tu kumpatia kijana pesa na kumwacha namna hiyo, lakini kumshika mkono ili tuhakikishe kwamba biashara yake imeanza vyema, imeendelea vyema, imekuwa, ameweza kuandika hata ndugu zake wale wa kike wa kiume ambao pengine ako katika familia yake. Mambo haya tunayoyafanya ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu umeweza kupanuka.